Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Mwaipopo TV, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Mwenyezi Mungu ambaye humpa mtakaye na humnyima anayemtaka. Sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu, tupo kipindi cha siasa. Unajua Uislamu ni dini inayokwendana na matukio. Ukisoma historia ya Uislamu, wakati kuna aya zimeshuka katika inaelezea vita vya Badr, kuna aya zinaelezea vita ya Uhudi, kuna Qur'ani vivyo bado inaelezea kisa cha Nabii Musa, Musa alivyopambana na Farao. Qur'ani inaeleza kila kona, kila engo, ili kutupa yakini na utulivu katika nyoyo zetu, kutupa pause. Sasa kwa bahati nzuri ni kipindi cha siasa. Ni kipindi cha siasa, ni lazima tuzungumze siasa. Yaani hili jambo haliepukiki. Na mtu mjinga akisema hayo hapana, atakuwa ni mjinga yeye. Kwa sababu ukisema hapana, unataka tuzungumze nini kwa kipindi kama hiki? Kuna watu wanataka waimegemege Tanzania, tukae kimya. Haiwezekani. Jana nilikuwa na vijana wengi wa taasisi mbalimbali na vyama mbalimbali. Nataka niliseme hili nalo. Na tulikuwa tumealikana tule na kunywa kwa pamoja kujenga udugu. Kuna vijana wa ACT Wazalendo wametoa tamko wao kama wao kwamba wao watamchagua Rais Samia Suluhu. Naomba mnisikilize wa Tanzania. Tulikuwa na vijana wa Chadema. Vijana wa Chadema wakasema wazi kwamba wao watamchagua Rais Samia Suluhu. Na wakatoa hoja zao kwamba hawawezi kuacha kumchagua Rais Samia kwa sababu hawana mgombea. Lakini nikaingia wasiwasi, baadhi ya watu wakanipigia simu wakasema wale watu ni uongo, sio Chadema. Allah. Hivi kwa nini watu wajinga wa namna hii katika hizi nchi za Afrika bado wanaongezeka? Hivi kwa akili tu ya kawaida unataka kuwafanya Chadema wote wao na mawazo aina moja kama ilivyokuwa msahafu au Biblia? Kama mtu anaweza akatoka Uislamu akaenda Ukristo, akatoka Ukristo akaenda Uislamu, akatoka Mwanza akaenda Bukoba, akatoka Bukoba akaja Dar, kwani huyo mtu aliyekuwa Chadema mwanzo alikuwa wapi? Au watu wote walioko Chadema kwa asilimia 98 walikuwa CCM. Hao watu walikuwa ACT Wazalendo asilimia 98 walikuwa CCM. Kina Luhaga Mpina wengine wameacha ubunge huko, wamekuja huko. Sasa kwa nini una uhalali wewe wa kupokea wewe tu, ila uhalali wa watu kutoka huko kwenda huko ndio hakuna? Sasa hili ndio nasema jifunzeni siasa. Wapinzani mtakaa sana, Chadema mtachelewa sana kwa kasumba mbovu kama hiyo. Yaani mtasubiri sana. Uhalali muone kwenu, kwa wenzenu usiopo uhalali kweli. Aya, mwingine anasema wewe Mwaipopo unajifanya unampenda huyo Mkristo kwa maslahi yako tu. Mbona kila siku unautukanaga Ukristo? Angalia akili za chuki na jazba. Hebu nieleze, kama ningeutukana Ukristo ningekuwa hapo uraiani? Anayetukana Ukristo anakwenda jela, anayetukana Uislamu anakwenda jela. Tena bila kushtakiwa na Wakristo wala na Waislamu wenyewe. Serikali yenyewe ikikuona umesimama umetukana dini ya watu, unakwenda korokoroni. Wala isubiri umeshtakiwa na padri wala na shehe, unakwenda korokoroni. Swala la pili, kama nimetukana Ukristo usingenishtaki. Na labda niseme kuna watu wengine ni washamba sana. Kazi ya Muislamu sio kupigia debe Ukristo. Kazi ya Muislamu ni kupigia debe Uislamu na kudestroy Ukristo kwa njia ya hoja, ya maandiko na isiyokuwa na matusi wala na ukakasi. Kazi kubwa ya Mkristo ni kudestroy Uislamu na kuhakikisha Waislamu wote kawabatiza kwa njia ya haki, kwa njia ya hoja, kwa njia ya maandiko, kwa njia ya education, sio kibubusa. Sasa wao ukilazimisha mimi eti Kila ninapozungumza kwenye YouTube niupigie debe Ukristo, nitakuwa sina akili. Yaani inaeleza wazi, nitakuwa sina akili. Kazi yangu mimi sio kupigia debe Ukristo. Kazi yangu ni kupigia debe Uislamu. Lakini katika masuala ya kijamii ya kinchi, serikali imeshasema kila mmoja na dini yake. Ndugu zangu, nchi sasa ndio inatuunganisha. Taifa hili ni moja, nchi inatuunganisha. Tuwe kitu kimoja. Msiwe na akili kama za watu wa Chadema wa Tanzania wenzangu. Mimi napokaa hapa kuzungumza, Mungu ni shahidi, sizungumzi maslahi ya mtu. Nazungumza maslahi ya taifa Tanzania. Hatuwezi kukaa kimya tukiona watu wanatokea watu wa nje wanakuja kuwa finance ili waivuruge serikali, waivuruge nchi. Alafu mtu mjinga anasema serikali unasemea nini? Kwani mimi sio msemaji wa serikali, lakini serikali inaniongoza mimi. Serikali ndio inanilinda mimi. Alafu Tanzania kuweni wa kweli. Mbona mmwambii Mange Kimambi ache kumtukana rais, kuzalilisha serikali yake? Mbona mmwambii? Kama kweli nyinyi ni wa kweli na wazalendo, mbona mumkanyi Mange Kimambi Chadema? Ina maana ni kweli mnamtuma au mnafurahia haya mambo ya ovyo? Je, leo na kesho nyinyi mkiwa viongozi wa nchi mtakuwa ridhaa mtukanwe? Mvuliwe nguo hadharani, mtakuwa ridhaa? Chadema, mbona nyinyi kama ni wa kweli ni wazalendo, mngemkanya nani? Mange Kimambi? Mngemkanya Alfred Polepole? Mngemkanya Maria Sarungi? Mngemkanya huyo dada Fedhuli ambaye yuko Japani, aache kumtukana rais. Mfano jana maneno aliyotoa Alfred Polepole ni maneno ya kishenzi. Ya kishenzi Sheikh. Alfred Polepole jana anafika anasema kwamba Samia utafungwa, rais utafungwa. Hivi yeye ana mamlaka gani kumwambia rais atafungwa? Polepole, wewe unaweza kumwambia rais afungwe? Hivi huyu ana Polepole kweli mzima huyu? Kweli ni mzima? Lakini haya yote nyinyi mnafurahi. Kwa hiyo kazi kubwa wanaoifanya Chadema sio siasa. Ijueni siasa wa Tanzania. Siasa sio kueleza mambo ya mtu binafsi au kumdhalilisha kiongozi. Siasa ni kueleza mambo ya ujumla ya nchi. Mfano, kama alivyosimama Rais Samia Suluhu Hassan katika kampeni zake, amesimama amesema akipata urais atafanya kadha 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 kadha. Sasa Watanzania wanapima haya aliyoyasema huku nyuma, amefanya yepi? Amefanya, amejenga reli, kajenga bwawa la umeme, amefanya hivi, anajenga mabarabara, amesomesha bure. Hapana, tumpe ili afanye nayo aliyotuahidi. Ndio siasa. Labda tuwafundishe siasa mwijui. Siasa sio kufuatilia mambo ya mtu. Unapokuja Mange Kimambi unatuambia IGP amefanya hivi, mkurugenzi wa usalama kafanya hivi, mkuu wa majeshi kafanya. Sisi hatukuelewi, yale ni maisha yake binafsi. Hata mkuu wa usalama akiwa na gari 200, sisi hazituhusu. Madam amelinda nchi iko salama, sio kazi yetu. Kama alivyosema msemaji wa polisi, wanakusubiri polepole upeleke ushahidi. Sasa peleka ushahidi ili serikali itake action. Sio kwenda unatomboka tomboka tu, unatomboka kwa wazungu. Ni kweli mnapewa pesa na wazungu, mnapewa pesa na mashirika ambayo sio ya kiserikali ili muichafue Tanzania kama walivyoichafua Sudani wazungu, kama walivyoichafua Libya wazungu, kama walivyoichafua nchi za Kiarabu, Syria. Ni wazungu ndio wamechafua zile nchi kwa kuwatumia vibaraka kama kina Chadema, kina Tundu Lissu, kina Luhaga Mpina, wametumiwa watu kama hawa. Sasa sisi kama Watanzania hatuwezi wote kuja tukasema hapa a. Tunapozungumza sisi hatuzungumzii mambo ya udini, na ni ushamba ukiona mtu mpaka dunia leo amekukulika na udini na ukabila, mtu ni mshamba na afai atakuwepo katika uso wa dunia. Hakuna damu ya Mkristo wala damu ya Muislamu. Nikikatwa mimi damu yangu nyekundu, akikatwa Mkristo nyekundu, Muislamu nyekundu, Mkristo nyekundu. Haya, udini umetoka wapi? Wewe unaweza ukaua Wakristo wote nchi nzima? Wewe una akili?
Unaweza ukaua Waislamu wote utawale wewe peke yako, una akili? Ndani ya serikali angalieni. Ndani ya serikali rais Muislamu, makamu Mkristo. Rais Mkristo, makamu Muislamu. Aya, udini uko wapi? Udini uko wapi? Ndugu zangu, hebu tujaribu kidogo kuwa hata na upeo wa kufikiria haya mambo. Toweni hoja. Nimemuuliza mtu mmoja mjinga mmoja, mjinga sio tusi. Mjinga ni mtu ambaye hajui, anajilazimisha anajua, kumbe hajui kama hajui na kumbe hajui. Nikamwambia bwana, hebu nipe sababu tano tu au tatu za kufanya wewe unamchukia rais na kuchukia serikali hii na unavichukia vyombo vya ulinzi na usalama. Inawezekana wewe ni mwizi au mhalifu. Kama raia mwema wachukie vyombo vya ulinzi na usalama kwa nini? Akaniambia serikali ya Samia imeteka watu. Nikamwambia aliyeteka ni nani? Hebu nieleze tu kwamba fulani alitekwa na fulani, alafu sisi tukasema kwenye vyombo vyetu vya habari. Hamna chochote. Hana lolote alolijua. Ni kulalama tu. Hivyo ndio uniambia kwamba kila anayetoweka hapa nchini ndio imefanya serikali kweli? Kazi ya serikali sio kuteka watu. Acheni kuwa mnasingizia serikali. Ni maneno ya uongo. Nimemwona kijana mmoja Mkenya, wa Kenya, acheni hayo mambo, nchi yenu imewashinda. Na sisi tunajua nyinyi wa Kenya sio nyinyi. Ni lile shirika Ford International ambalo linawasapoti kina Tundu Lissu, kina Chadema, kina Mange Kimambi. Ford International, shirika ambalo sio la kiserikali, limeshikwa na Wamarekani. Ndio kazi mnaoifanya. Na tunajua Chadema ilikuwa imeweka watu kila sehemu, kila kona kuipiga mande hii nchi. Na ndio maana kazi ya Chadema hata siku moja hawajawahi kuzungumza sera, hawaizungumzi. Wakipata watafanya nini? Niambie, walio kuzungumza lini? Lini? Lini walio kuzungumza? Ukimwangalia Tundu Lissu kazunguka hii karibuni nchi nzima akiwa kina Heche, kina Wenje, kina Godbless Lema, ni kwenda na kashifu tu serikali, elimu mbovu, lakini yeye kasoma hapa hapa, anajiita msomi. Elimu mbovu inayotolewa Tanzania, yeye kasoma hapa hapa. Kuona wewe elimu yako ni mbovu? Yaani nilivyomwangalia ni kwenda anadhalilisha watu, kuwadhofisha watu, kuwadhalilisha watu ili wakate tamaa, wajihesabu wao ni sehemu ya tatizo, yeye aendelee kusonga mbele. Haiwezekani. Mimi nitasema mchana kweupe, na niko tayari kwa lolote kwa ajili ya taifa langu la Tanzania, na siko tayari kuona mtu anamdhalilisha rais wangu, serikali yangu, mkuu wangu wa polisi, mkuu wangu wa usalama wa taifa, mkuu wangu wa majeshi, vyombo vyangu vya ulinzi na usalama vyote. Sintokuwa tayari kuona mna nyinyi semeni mimi chawa sawa, mimi kunguni sawa, mimi kiroboto sawa, mimi kupe. Anyway, sina tatizo. Moyo wangu uko flexible kabisa kabisa kwa ajili ya taifa langu. Kwanza ni Tanzania. Ni nchi ambayo haibebi mtu kwa ajili ya dini. Mmoja, yani ni mambo ya ovyo tu. Nimemwona mmoja wametengeneza slogan wanasema Rais Samia alivyopiga simu kwenye sherehe sijui ya Simba huko, sijui nini mnaita wenyewe, tamasha la Simba, anasema Samia hawakumuitikia. Sasa hebu angalieni mtu alivyokuwa na akili mbovu. Wewe ulikuwepo pale? Ulijuaje kama hawakumuitikia? Uwanja ule mzima wote umeona wewe peke yako? Watanzania wote tumeona uwanja mzima ulilipuka kumpokea salamu ya Rais Samia. Ikaja siku ya Yanga, rais akapiga simu, wakamuitikia. Leo wewe kwa chuki zako na unafiki unasema rais hakupokelewa. Sasa acheni uongo, endesheni siasa. Mnakwama sehemu hiyo tu. Mimi nakuelezeni kweli. Tazameni, leo nilikuwa naangalia pale mahakamani, ndio nikasema Watanzania wengi bado tutaumia sana. Kesi ya Tundu Lissu iko mahakamani. Kuna watu baadhi ambao ni muhimu wameingia ndani ya mahakama, kwenye ukumbi wa mahakama. Watu mnaambiwa na polisi, ondokeni eneo hilo, kakaeni kule au kaeni chini kwa usalama wa mahakama na watu walioko pale. Ile ni mahakama. Unataka ubishane na vyombo vya dola? Aya, kilichokukuta ndugu yangu nakiona.
Kijana mmoja kachezea lungu vibaya sana, vibaya sana. Mbele ya wao Chadema wote wanaangalia hivi. Ala, kumbe mnataka vita alafu hamwezi kukabili vilungu tu. Haijapigwa hata risasi moja. Mnataka vita Chadema. Rungu tu za polisi, tena polisi wenyewe walikuwa kama sita tu. Sita tu, vijana wadogo watoto wa mjini. Wamekula komati zao za kaki na vilungu tu wanavizungusha. Watoto wa mjini nga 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 nga, wamemgusagusa. Chadema wote mkakaa mnatulia. Sijui mtakuwa watu gani wenye akili gani? Mtakuwa na akili gani? Mtakuwa na akili gani? Yaani mnakuwa kama vile wanyama, kama punda, punda aende bila bakola. Kwa nini mnalazimisha vyombo vyenu vinawagonga vilungu? Kile kilungu umenunua kwa kodi yako. Kwa nini unakubali kodi yako ikuadhibu? Kwani ungepisha tu ukaache, kulikuwa na nini? Sasa una mke, una watoto, unatukutia sasa kitandani. Chadema wako kila mmoja kwa kwake anakula bata. Wazungu wako Ulaya wanakuangalieni, wanasema kuna mjinga wetu mmoja pale amechezea lungu, anakula kuku tu mzungu. Anakula kitimoto Ulaya. Aya, mmoja nimeona anang'ang'ania mtu, anavuta askari wanamvuta wamtoe. Hivi mkeo na watoto wakikuona hivyo, wanakuhisi, wanasema baba kweli hamna kitu kichwani. Ndio baba yule, ndio mume wangu yule, hamna kitu kichwani. Wanakuwa wanajua tu. Kwani ungetii mamlaka pale polisi wamekwambia toka, ukatoka, ungeathirika. Ni kweli mnatumiwa, mnatafuta namna ya kuivuruga amani, umoja na mshikamano. Mwenzenu Rais Samia anapiga kampeni kule, mamia ya watu anakutana nayo, wanamsapoti. Nyinyi mmekataa wenyewe. Tena haya maneno mimi nitayasema mpaka siku ya uchaguzi. Wallahi nitayasema. Msidanganye watu kwamba eti Rais Samia amekuziwieni. Uongo. Uongo. Oh, tufanye reform, tubadili katiba. Katiba ya nini? Katiba ndio inapiga kula. Katiba ndio inachagua. Katiba ndio inanadi sera. Hapa Kenya Odinga alitaka katiba mpya. Kwa jasho na damu katiba imetengenezwa. Ameshinda. Ameshinda kuwa rais. Ameshinda Odinga kuwa rais Kenya? Hajashinda. Acheni mawazo ya kitoto Chadema. Nchi za Kiarabu hazina katiba ambazo zinaongozwa kifalme. Utawala duniani kote ni wa aina tatu. Utawala wa kwanza wa demokrasia, utawala wa pili wa kijeshi, utawala wa tatu wa kisultani. Duniani kote tawala ziko aina tatu. Tanzania ni utawala wa kidemokrasia. Saudia ni utawala wa kifalme. Sasa Burkina Faso ni utawala wa kijeshi. Utawala wa kifalme wa Saudia hauna katiba. Katiba ni mawazo ya sultani au ya mfalme. Mbona wana maisha mazuri kuliko sisi? Kama mtu anaweza kuipinga aya ya kitabu chake, kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani, inasema wala takarabu zina, wala msikaribie na anazini, itakuwa katiba. Kama mtu anaipinga Biblia inasema usiibe, anaiba, itakuwa katiba, utakuja kuiheshimu katiba. Acheni mambo ya uongo. Katiba iliyopo inafaa, ni nzuri tu. Wala sijui mimi upande wangu siwalazimishi watu. Mimi nasema ni nzuri. Katiba ya mwaka 77 ndio imetulea, imetukuza, imetufikisha hapa. Sasa nitasemaje mbaya? Kwa tuache mambo ya unafiki. Pale mahakamani mngeacha, hata ukilazimisha kuingia wewe ndio Tundu Lissu anatoka leo. Au usipoingia wewe Tundu Lissu atauawa. Kwa sababu kuna mambo ya kuweza kufanya kama Mtanzania, hata watu wakikuona waseme kweli huyu bwana aliguswa kwa sababu Tundu Lissu alikuwa anauawa mle ndani. Ndio maana alilazimisha aingie ili amnusuru. Lakini Tundu Lissu hauawi. Uingie kwa nguvu hauawi, wala afungwi leo, wala judgment sio leo. Unakwenda kuambulia lungu. Wewe una akili kweli sasa? Na kuelezeni wazi. Tukaneni tu. Mimi nimeshazoea, moyo wangu umeshakuwa sugu kwa matusi. Tusigane ambalo sijalipata. Lakini wote mnaonitukana mtakwenda mkanilipe kesho kwa Mwenyezi Mungu. Yeyote alitukana sitomsamehe. Kesho kwa Mungu atanilipa haki yangu. Wallahi billahi tallahi naapa. Kesho kwa Mwenyezi Mungu atanilipa. Sasa labda nimalizie, watu wengi wameniuliza siku mbili mbona utangazi mafuta. Mafuta yalikuwepo na yapo, na hii hapa. Hii ni zeti zaituni. Watu wenye matatizo yafuatayo. Zeti zaituni hii inatoka Palestina.
Watu wenye maradhi ya kishirikina, watu wengi wamekuwa wakija hapa, wengi sana, wengi mno, na wengine kutoka Nairobi, wengine kutoka Mombasa. Uarabuni tunatuma kwa DHL, namba zetu za simu hizo. Mikoani tunatuma, nje tunatuma kwa DHL, mikoani tunatumia kwa magari. Ila mtu kama yuko hapa anakuja yeye mwenyewe hapa ofisini. Ofisi zetu zipo Magomeni Kagera, shuka petrol station ya Oilcom, nipigie simu hiyo nitakupokea. Tataja kwa uchache maradhi ya kishirikina yanayowaumiza watu. Dalili zake. Dalili ya kwanza ni mtu kuota ndoto za kutisha usiku. Dalili ya pili ni miguu kuwa inakufa ganzi, mikono inakufa ganzi, kusikia vitu vinatembea mwilini, kusikia kama siafu anatembea mwilini, maumivu makali sana ya kichwa, na usiku kuota ndoto za kutisha na kuota ndoto kama unafanya tendo la ndoa, unaingilia unaingiliwa. Hiyo ni dalili ya kwanza, au dalili hizo ni za mtu aliyefanyiwa ushirikina, uchawi na mashetani. Dalili nyingine ni mtu kuwa anapata pesa. Unapata tu pesa, lakini hujui unakokwenda wala hupati maendeleo yoyote. Ukipata pesa inasambaa tu. Yaani pombe unywi, sigara uvuti, unashangaa pesa inasambaa tu. Dalili nyingine ni kutamani kuacha au kuachwa bila sababu. Dalili nyingine ni watoto kubadilika, utakuwa unawalani watoto, kumbe watoto wameshaingiwa na shetani, au mwanamke ameshaingiwa na shetani wa zinaa, basi yeye anakuwa mzinifu. Hizi ni dalili za mtu aliyeathirika na shetani wa kijini. Sawa? Dalili nyingine ni mtu kupata maradhi kama ya hospitali, lakini akienda hospitali haponi, na kuwa na mikosi. Wewe unakuwa na madeni mengi sana unadaiwa, lakini wewe ukienda kukopa haukopeshwi, lakini wewe watu wakija kukopa kwako wanakopa. Hizi ni dalili za mtu aliyeathiriwa na shetani. Na uchawi huko unaumiza watu, unaumiza sana watu. Shetani yuko anaumiza watu. Usifanye ushirikina wala uchawi. Njoo tukusaidie, utapata mafuta haya ya zeituni kwa chupa hii shilingi 20,000. Kama unasikia kuna kitu kinatembea ndani ya tumbo, unatumia kwa kunywa, utakuwa vizuri na utaenjoy kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shilingi 20,000 tu. Sasa bahati mbaya watu wengi hawajui, anafikiri mtu kila anayetatizwa atatumia chupa moja. Kuna mtu anatakiwa atumie chupa mpaka 3, mpaka 4, mpaka 5. Inategemea, unaweza kuona jini mahaba. Jini mahaba amesha kuingia kakuharibu kabisa mwili wako. Lazima unipigie simu, mimi ndio nitakayekupa maelekezo. Mimi niwashukuru sana kwa kweli. Lakini niseme kwamba Rais Samia ni rais anayekubalika. Mimi nazungumza wazi. Yale maneno ya kusema anabeba watu, anabeba, kwani wanabeba watu si CCM wao wao? Na nyinyi bebeni watu mkafanye mikutano. Kwani chuki iko wapi? Jamani, tuna chuki ambazo hata hazina maana. Kama rais anabeba watu, na nyinyi bebeni watu. Na haya maneno kwamba nasema Kikwete akapumzike, marais wote wote duniani wanapostaafu wanakuwa ni washauri na wanatoa miongozo kwa marais wanaoingia na wanatembea kuwafanyia kampeni. Msitudanganye. Kwa nchi yote ya kidemokrasia yoyote apumzika, amekwambia amechoka. Jakaya hawezi kupumzika, hajachoka bado ana nguvu. Mbona mwambie Warioba apumzike? Huko kwa Warioba na kuungeni mkono. Butiku mbona mwambie apumzike? Au sababu Butiku anawasupport nyinyi? Haiwezekani apumzike. Nyerere babu wa taifa, mbona alimfanyia kampeni Mkapa? Kazunguka hata hapo Jangwani nakumbuka alikuwepo. Wakati Mwinyi amekuwa rais, Mkapa, Kikwete na Nyerere ameng'atuka, mbona alikuwa anakwenda kumshauri? Alikuwa anamshauri, na kuna mambo alikuwa anamzuia, usifanye hilo, fanya hivi. Kuna ubaya gani Kikwete kumshauri Rais Samia? Kumpigia debe ni CCM mwenzie? Nyie kinakuuma nini? Nyinyi kinawauma nini? Kwa hiyo hoja zenu ni hoja za chuki. Yaani ukiangalia kabisa hoja mnazotoa ni hoja za chuki. Sasa mimi nasema hivi, nitatembea kwanza hii nchi. Nitatembea nchi. Na nataka mjiandae Watanzania wazalendo vijijini, nitahakikisha na watoa watu wote kwenda kupiga kura. Na wanatoka. Na sasa hivi na matawi kila sehemu.
Kila mkoa nina watu wangu. Na wamesha nikubali na tumeshafanya nao mazungumzo inshallah kwa uwezo wa Mungu, Waislamu na Wakristo wote tuko kitu kimoja kwa ajili ya nchi. Kwenye dini wewe nenda msikitini, wewe nenda kanisani, sina tatizo na mtu. Hapa tuzungumzie dini, msitake kugawa watu kwa ajili ya dini. Nyinyi Chadema ndio mna udini. Mnawachukia watu walioko CCM bure. CCM hawana udini. Wallahi nakwapieni. CCM ni takataka ya kutupa taka. Kila mtu anayetaka kwenda kajifunza ataenda CCM. Chadema mwenyekiti ni Mkristo. Katibu wake mkuu ni Mkristo, Mkatoliki safi. Heche ni Mkristo, makamu mwenyekiti. Naibu katibu mkuu bara Mkristo. Haya, unaniambiaje hapo? Muislamu anakaa wapi hapo? Muislamu anakaa nafasi ipi kama sio udini huo? Kwa sababu mimi wasichochei udini wala sina sababu ya kumobilize udini. Tukiwana nchi kwa ajili ya udini unanisaidia nini? Kwa hiyo na sisi tuseme Chadema kina cha Wakristo. CCM rais ni Muislamu, makamu ni Mkristo, katibu mkuu Muislamu, makamu mwenyekiti Mkristo, naibu katibu mkuu Mkristo. Hawana hayo mambo. Hawana. CCM. CCM haitoi cheo kwa ajili ya dini au serikali haitoi cheo kwa ajili ya dini. Inatoa cheo kwa ajili ya nidhamu yako, uwezo wako na elimu yako. Haimpi cheo mtu waluwalu. Hata usome vipi, kama ni waluwalu utabaki hivyo hivyo tu. Inampa mtu cheo kwa ajili ya elimu, uwezo na juhudi zake na nidhamu. Wewe umetoka huko, kazi yako kutukana watu, kuvunja heshima za watu ili upewe cheo. Itakuwa cheo cha mchezo sasa. Mimi niwashukuru sana. Mungu awabariki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.